Niko na ugeni mkubwa sana kwenye Papaso. Haya, karibu kwenye Papaso.
Asante jamani, mambo vipi jamani, wapendwa wasikilizaji? Mimi naitwa EBITOKE hapa jamani. Mama wa kulogwa, mpenda kulogwa, mpenda kuingizwa, mpenda kumwagiwa hapa.
EBITOKE mwenyewe.
EBITOKE mwenyewe.
Karibu sana kwa mara ya kwanza kwenye Papaso.
Nashukuru sana.
Haya, lakini kuna mwingine pia. Ni aje? Umeka Uko poa?
Yep. Niko vizuri shekhe.
Ehe.
Naam.
Mm.
Kwa jina unaweza kuniita Bwana Mjeshi, Ustazi Chamwetu, na majina kibao town hapa.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuniita Bwagaja Town.
Mm.
Yeah, tuko kwenye papaso, tunapapasa kila mahali.
Mm. Ya, kila kona napapasa.
Kila kona.
Hebu.
Lakini usije ukanipapasa na mimi, maana wewe
Mm.
Sasa ushaambiwa kila kona, wewe unashtuka nini?
uchezee.
Na umekaa kwenye kona hapo, basi mkono unafika tu.
Okay, aminia sana EBITOKE pamoja na Bwana Mjeshi, lakini kabla tujaanza rasmi, hebu mfanye basi msikilizaji na mtazamaji wa TBC1 apate ladha fulani kutoka kwenu.
Naam.
Mjeshi, zungusha kichwa.
Ehe.
Nizungushe kichwa? Au nataka nizungushe?
Sawa. Taspota.
Tashipota.
Samani kaka, naomba unimwagie.
Eh?
Naomba unimwagie.
Wewe dogo. Umetumwa nini?
Amuna, mi nataka tu unimwagie.
Okay. Sasa unapoongea vitu kama hivyo usiongee kwa sauti kubwa. Si unajua majirani wako wa Mbeya kinoma, yani kwenye papaso hapa wakawi kuja wakaanza kupapasa papasa wakanikuta.
Haya. Sawa.
Okay, sawa, twende.
Amuna wewe, sio kumwagia hivyo bana.
Wewe vipi sasa kuna kumwaga gani hivyo? Lazima tuingie ndani huko chumba cha hapo tukupapasa. Sasa vipi?
Amuna, wakati leo ni birthday yangu, watu wakiwa wanamwagiwa maji wanafanyiwa birthday.
Wewe una wazimu ni kwa muda wote kumbe nikumwagie maji.
Bwana, nimefurahi sana. Nianze na Mbwana Mjeshi. Jina lako ni Mbwana Mjeshi au ni jina la kisanii?
Ndio. Hilo ni jina la ni character. Bwana Mjeshi ni character, ama wengine wanaikatisha wanaita Mjeshi.
Upande wa EBITOKE, kwanza jina la EBITOKE bonge moja la jina. Sijui ulipata pata vipi hili jina.
Hili jina bwana meneja yangu ndio alinipatia hili jina.
Ndio alikupatia hilo jina.
Lakini jina langu kamili mimi naitwa Anastasia Xaveri.
Okay. Meneja aliwaza lini mpaka akakupa jina la EBITOKE?
Mwenzangu, mimi mwenyewe sijui hata alichokiwaza.
Okay. Dar es Salaam kuja lini mara ya kwanza?
Dar es Salaam nimekuja mwaka 2014.
Kumbe juzi tu hapa. Na tayari una jina kubwa kiasi hicho.
2014, 14 au 13.
Ulikuwa wapi kipindi hicho?
Nilikuwa huko kwenye michakato mingine kabla sijaingia kwenye sanaa.
Nyumbani kabisa ni wapi EBITOKE?
Nyumbani kabisa ni Ukerewe huko Ukerewe.
Hiyo lafudhi ambayo unaitumia ndio kutoka kipindi hicho ukatumia hiyo hiyo au?
Amna, mimi naongea kawaida tu.
Hebu ongea kawaida tukusikie.
Si hivi naongea kawaida. Okay, niongee kawaida. Sasa hivi ndo naongea kawaida.
Hebu ongea kibitoke bitoke.
Yani sasa hivi unavyoniona hapa sasa hivi ndio naongea kibitoke bitoke basi.
Okay. Sini yako ya kwanza kufanya unaweza kuikumbuka pia labda.
Sini yangu ya kwanza kufanya kabisa na watu wakanifahamu ni Niroge ile Niroge.
Okay.
Ilitoboa kila kona, yani kila sehemu ukipita Niroge, mwingine hata kuiti jina alikuwa hajakalili jina, yani wamekalili Niroge.
Wanakuita niroge, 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 niroge. Hii aina ya kupaka mafuta, kupaka wanja basi zimezidi na vitu kama hivyo, hizo pia zimeanzaje?
Serious. Kwa kweli huu ni ubunifu wa meneja. Alitaka mtu mshamba ambaye ametoka kijijini, ambaye amejimake up, makeup tofauti kabisa ambayo haijatokea kwenye Tanzania hapa NGP.
EBITOKE, hongera sana. Lakini kwa nini Ben Pol amekuacha sasa hivi?
Unajua bwana, ndugu yangu, mapenzi ni hisia. Ya, na mapenzi yanahitaji furaha. Sasa kama maybe nilikuwa nahisi kama namforce, unajua, lakini nimegundua kwamba siwezi kukosa furaha nikashindwa kufanya baadhi ya malengo yangu, unajua. Ukiwa na furaha unaweza kufanya malengo yako. Kwa nimeamua kumwacha tu afanye maisha yake.
Umemwacha amekuacha.
Ameniacha na mimi nimemwacha tu. Nimeamua kutulia nifanye mambo yangu na mimi na vitu vyangu vingi na future zangu nyingi. Tu na mpango kwanza wa kufika Marekani huko. Kwa hiyo
Roho haikuumi sasa hivi.
na hivyo hivyo, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nina furaha. Nimekubali moyo wangu kuwa na furaha kwa sababu siwezi kumlazimisha mtu ambaye unaona kabisa hakukei, anasema kwamba yuko busy, lakini
Au labda alikuwa anaona kwamba wewe sio type yake.
mimi sijui kwa yeye.
Lakini unavyojiona wewe ni type yake au sio type yake?
Of course mimi ni msichana, mimi ni type yake. Kwani mimi nina kasoro gani? Sina kasoro yoyote.
So nakazana kibitoke.
Sasa Kibitoke hii ni kazi, lakini tukitoka kwenye kazi tukiingia kwenye maisha ya kawaida, mbona mimi ni msichana mrembo na mzuri tu, na ni msichana ambaye najielewa.
Wewe ni msichana ambaye unajielewa na ni mrembo na ni mzuri kama ulivyosema, lakini vile vile sifa nyingine kwamba wewe ni msichana ambaye uko wazi sana, yaani mara nyingi ufichi.
Na upendi pia kusema uongo, si ndio?
Sipendi kukaa na kitu moyoni. Na sipendi kabisa uongo.
Hebu tuweke wazi sasa hivi, nani amechukua nafasi ya Ben Pol?
Kwa kweli sasa hivi hamna mtu ambaye amechukua nafasi ya Ben Pol.
Wako wa chini chini, lakini nataka wataje. Lini utakuja kutambulisha rasmi?
Hamna. Hamna hata chini chini akitokea sasa hivi, lakini akishatokea siwezi kusema tena, kelele mdomo koma. Yaani sasa hivi nafunga mdomo, nafanya tu kimya kimya mambo yangu.
Yeah.
Mbwana Mjeshi, upande wako wewe?
Wasichoke kutufuatilia. Soon tutaanzisha ama tutaachia series, mini series yetu kwenye YouTube inaitwa Tupo Tupo.
Okay. Alright.
Main kama tulivyo Mama Ashura EBITOKE na wengine. Kingine jamani, msichoke kutuunga mkono. Mfano sasa hivi jamani tuna promote, tuna promotion yetu ya Uber. Kwa hiyo ni rahisi tu download app yako ya Uber pale, ingia kwenye payment pale, jaza promo code Timamu, unapata safari yako ya kwanza tukiwa tumekulipia shilingi 6,200.
Da, tunashukuru. Haya, EBITOKE, muda umekwisha. Unatuambia nini kwenye Papaso TBC1 na TBC FM, okay?
Mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Bwana Mjeshi ameshasema yote, ila mimi tu nitasema kitu kimoja. Support yao ndo kila kitu chetu. Kila kitu chetu.
Punguka tu.
Usije ukaongea kiebitoke hapo.
Wewe zungumza tu.
Unajuaga EBITOKE anachapia chapiaga.
Haina shida, na Kiingereza pia najua vizuri tu.
Kwa hiyo maana Yeah, I think let me talk in English.
Au nataka kuambia kwa Kiingereza? Okay, come on.
I needed their support. A support is everything, you know. We do all we do, and the Marekani is going to be here.
Nilikuwa na Mbwana Mjeshi, nilikuwa na EBITOKE, lakini vile vile nilikuwa na Cloud. Nimefurahi sana.
Yeah.
Langu jina Djaro Arungu, baba mzazi, Papa Somasa himself.
Sasa kama wewe ni mteja mpya wa Uber, download app ya Uber kisha weka promo code ya Timamu, utasafiri umbali wa hadi shilingi 6,200 bure kabisa.